Unafanya nini hapa? Nakuuliza wewe, ulikuwa unafanya nini na yule jamaa hapa? Kwa hiyo umeona katika watu wote wa kunisaliti nao ni ndugu yangu ambaye nashia naye nyumba moja.
Sikia nikwambie wewe. Sijawahi kukupenda na sikupendi na sitokupenda. Usichokijua sasa mimi naangalia sasa mpa baba upo. Yaani mimi naangalia sasa mpa baba. Sawa? Kwa hiyo ukiniona popote na mwanaume usinifuatilie.
Ama kweli nimeamini bandu bandu umaliza gogo.
Ndo maana yake. Afu sikia, ukiniona
Umeshanichuna chuna, umenichuna chuna, sasa hivi unaona si lolote si chochote.
afu mimi unimiliki, kumbuka, unajua.
Kwani nimekosea wapi?
Usinifuatilie. Muone mshamba wewe.
Riziki fungu mbili, kupata na kukosa. Nilitegemea kupata, hatimaye nimekosa.
Ameshanichuna chuna, sasa hivi naona sina hela.
Mapenzi, mapenzi maumivu,
Nimeamini ile kauli mwanangu kuwa yaone. Kumbe ni mateso na mapenzi.
mapenzi, mapenzi kilio, oh, mapenzi maumivu, yeah. Maumivu kwa tamaa, nilitaka vyote kwa pupa, hatimaye nime
Hivi unapata hapo ujasiri wa kuja kunisalimia?
Wewe si ndugu yangu, tunasalimiana.
Kwa siku zote siku ile kwa unanitumia maneno hapa hivi kwamba oh sijui ni uchafu unajua kufanya. Oya mwanangu. Ule mko unafanya nini pale? Ulikuwa unafanya nini pale hivi?
Mwanangu sikia. Tulia sasa nikuelezee. Achie. Achie mwanangu nikwambie.
Nisikilize nikwambie. Naweza nikakufinyanga. Alafu nikakuvurugua tena. Nikachukua macho yako haya. Nikafanya nikachemsha kama mchuzi mwanangu. Nikala naye ugali. Umesikia mshamba?
Mwanangu umejisahau kabisa, unajua tumetoka wapi? Oya mwanangu jikumbuke basi, jikumbuke mwanangu. Yaani mwanangu kisa demu mwanangu tunavurugana. Oya sikia, wewe ni ndugu yangu, sikia nikwambie, wewe ni ndugu yangu au sio?
Mwanangu jana
Wewe tumetokea mbali, tumekuja kutafuta maisha.
nisikie mwanangu. Nisikilize mwanangu.
Angalia yule mwanamke akufai.
Wewe nimetumia gharama gani kwa yule dada? Nimetumia gharama ya shilingi ngapi mwanangu?
Gharama ni nini mwanangu? Jikumbuke basi Bigi, jikumbuke Bigi, una shida gani mwanangu? Una shida gani?
Mwanangu kaa kimya. Kaa kimya.
Shida sio kukaa kimya mzee.
Kaa kimya.
Yule mwanamke ni malaya.
Kaa kimya.
Yule ni malaya bro.
Kwa mwanangu.
Yaani mwanangu umejisahau. Tumetoka mbali, tumekuja kutafuta maisha mwanangu, sio wanawake.
Yaani nimemgharamia mimi. Nimehakikisha nimemgharamia. Nimemtengeneza, amefanana na oh mwanangu. Acha nikwambie ukweli mwanangu. Wewe ukijitia muuni mwanangu, si wenyewe ni wauni kinomo. Oya. Kama tunashia wote geto moja hapa hivi. Na bado unaweza unanizunguka unanisaliti. Oya, mwanangu una tofauti na muuaji. Ila kabla hajaniua nitakuondoa relini.
Yaani mwanangu wewe nikikuwahi utapona. Yaani mwanangu tumetoka huko mbali, tumekuja kutafuta, unakuja kuwa na mwanamke ambaye pesa mbele, alafu unajikuta una wivu kinoma, umependa yani. Yaani mwanangu wewe usipofungwa utakufa.
Ule uchungu wa mapenzi. Kaa kimya. Mapenzi yenyewe umeyajulia ukubwani. Kwa una la kunifundisha lolote.
Kwenye maisha kuna kitu kimoja. Mwanaume hutakiwi kupenda, mwanaume unatakiwa upendwe. Mtoto wa kiume vaa, pendeza, tafuta maisha, kuwa busy na maisha, wanawake watakuja wenyewe. Acha ujinga mwanangu. Hatuko hivyo bwana. Taongea nawe mara ngapi? Mwili mkubwa, akili kisoda.
Kwa mama nirushie au sio? Oya. Mimi nakwambia wazi mwanangu. Ama zako ama zangu. Huku utaondoka mwanangu. Tena uifungaje na demu wako uondoke naye hapa. Mwene kwa akili ya kisu.
Shoga yangu, yani mbona huyu mtu hata afiki?
Yaani kachelewa mpaka saizi kweli. Yaani utafikiri yani hata basi tunalipwa.
Jamani anakuja.
Yaani ungemwambia kama tu anachelewa angetuambia mapema. Mimi nimeacha shughuli zangu eti nimekuja hapa namsubiri tu.
Aliniambia nawahi, sasa hapo sijui hata shida ipo wapi.
Anawahi kweli mpaka sasa hivi. Afu ndio uliosababisha haya yote. Ungeniambia mapema kama anachelewa mimi ningeendelea na kazi zangu. Serious.
Atakuja, si utulie. Mimi sijui hata anatokea na njia hii. Nisamee shoga yangu, tusubiri tu kidogo.
Mimi nishachoka.
Shoga yangu, kwani wewe hutaki kurembeka? Hutaki kuwa soft soft?
Yaani mambo ya kupeana, yani kukaa hapa tu kumsubiria mtu mmoja kama masanamu vile.
Atakuja nao unapenda kulaumu.
Sio kama napenda kulaumu, mimi nimechoka.
Huyo hapo sasa. Huyo. Maana unakaa mdomo hatari.
Mani we kaka, ndio umeamua kutusubirisha hivi.
Kama ulikuwa una mambo yako si ungesema.
Samahani. Ni kweli nimewakosea.
Sisi tumeacha shughuli zetu nyumbani, tumekuja hapa tunakusubiri. Yaani kwa kweli mimi sijapenda ulichokifanya.
Kama yani ungetuambia tu kwenye simu.
Basi naomba msikasirike wateja wangu, ila ni kwamba leo nilikuwa nimepitiwa kidogo, kuna mambo fulani fulani nilikuwa nafuatilia kule ndio yamenisababisha nikachelewa kidogo. Ila msijali, mazoezi tutafanya, ila naomba tutaanza kesho.
Hata kama mimi nimechoka kwa kweli jamani.
Sasa ungesema kama mazoezi tunaanza kesho. Ungeniambia tu kwenye simu kama mazoezi tunaanza kesho ili tujue moja. Ungesema.
Ungetuambia tu kama una mambo yako. Sio wenyewe tuna kazi zetu tumeziacha nyumbani. Tumekufuata wewe hapa. Alafu unatuweka kama masanamu hapa. Unatufanyia nini hivyo? Hivi umetuona sisi ni watoto au?
Basi samanini wateja wangu. Kesho naomba mje asubuhi sana.
Kwa kweli umetushinda tabia kaka.
Ila Pascalina tunani tu mwache tu aende.
Hapana, naomba usikasirike dadangu.
Si amesema kesho.
Hivi kweli kutakuwa na mabadiliko hapa shoga yangu? Yaani mtu mwenyewe ndio huyo aeleweki hata.
Mimi namwamini, wewe tulia. Sawa shoga, wewe niamini mimi. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Wewe si unaniamini mimi?
Nakuamini ndio, lakini huyu hapa mimi simuamini hata kidogo.
Wewe twende. Sawa? Vitu vizuri siku zote havihitaji haraka na wewe.
Umenisimamishia nini? Ongea ulichonisimamishia na mambo mengi ya kufanya.
Unaelewa? Nashindwa kuelewa nianze na kipi? Kwa sababu lengo langu mimi nataka unielewe, na pia nashindwa kuelewa kwa nini umekuwa na hasira hivyo. Nimekaa nyumbani nimefikiria, nimekosa kabisa, yani raha, sina raha kabisa.
Una raha?
Moyo unanisuta, yani unaniuma kwa sababu gani? Upo mbali na mimi. Msikilize. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Mazungumzo mimi na wewe tukiongea vizuri, tukikaa chini, inawezekana.
Kukaa chini na nani? Hivi wewe ni mwendawazimu nini? Siwezi kukaa chini na wewe nikaongea chochote. Ukiwa unanisimamisha siku nyingine, naomba uwe na jambo la msingi la kuongea na mimi.
Sasa wewe unadhani kwamba mimi nisipoongea na wewe, tusipoyamaliza, itakuwaje?
Umetoka hapa ukaniambia unasafiri kikazi. Kumbe umesafiri hapa umeenda kwa kijijini kwenda kuoa mwanamke wako huko.
Nani kakwambia maneno? Nani kakwambia?
Ulifanya kwa siri ukajua sitojua.
Na kama kuna mtu kakwambia, kwa nini umsikilize?
Nimeshatambua.
Kwa nini umwamini ushindwe kuniamini mimi mume wako?
Nisikize nikwambie, na ushahidi wote ninao. Wewe yani sikia nikwambie.
Sasa wewe unaweza ukaniambia mimi nakupigia simu zangu haupokei. Natuma message haurespond chochote. Maana yake ni nini sasa?
Na kuanzia leo utakaponiona uwe na kitu cha msingi cha kuongea.
Sasa kitu gani?
Sikia nikwambie. Sawa?
Nahitaji unisamehe.
Wewe usinisogelee mpumbavu wewe. Ni wewe tena?
Nisikilize. Nimekufuata nyumbani kwa sababu nimegundua kabisa maongezi ya nyumbani na ya barabarani ni tofauti. Ya nyumbani inaweza kaleta tija au yakaleta maana.
Sikia nikwambie. Nilishakwambia acha kunifuatilia. Kwa nini hutaki kunielewa?
Nakufuatia kwa sababu nakupenda. Nielewe, ulikuwa nielewe mimi.
Naomba utoke nyumbani kwetu.
Mbona unanyanyasa lakini wewe?
Nimekwambia naomba utoke nyumbani kwetu.
Una ni hukumu bure mtu wangu kweli. Kwa mimi unataka tena kunifukuza? Sio maana yake? Anataka wewe ni mke wangu, unahitaji tuongee. Sasa
Nimeshakwambia sitaki kuongea na wewe.
mimi nimeamua
Naomba utoke nyumbani kwetu.
Mpumbavu wewe.
Kwani tena nimekuwa king'ang'anizi? Nimekuwa king'ang'a, sio maana yake? Mimi nitakuja.
Naingia ndani. Nikitoka nisikukute. Mpumbavu wewe.
Sasa mimi nataka kuongea na mama, basi kama hujanielewa basi mama, hata mama akanielewa. Mimi nitakuja wakati mwingine. Kama nimekuwa king'ang'a leo kweli.
Baby.
Oh, wow.
Mambo.
Vipi?
Shwari, nakuona kama vile unataka kutoka.
Na ni kweli nilikuwa nahitaji kutoka maana kuna mahali nataka niende. Kwa hiyo ndio maana umenikuta niko kwenye
Ah. Na mimi bwana ndo nimekuja bwana baby.
Ndio.
Baby, na mimba yako.
Eh?
Na mimba yako.
Sasa kwamba una nini? Kwamba unasema haya, hebu niambie ujauzito umetoa wapi wewe?
Ndiyo. Ina maana hujafurahia?
Halafu mbona vitu kama hivyo hatukukubaliana kabla?
Hatujakubaliana vipi? Kwani ulivyokuwa umeniita geto tukalala huko ndani, wewe hatujakubaliana vipi? Kwani ukipanda marage si unavuna marage?
Sasa baby, yani kweli wewe na utu uzima wako kweli yani. Leo unakuja kuniambia una mimba yangu. Haya, ile swala la kupachikwa mimba pasipo taarifa yangu nani amekwambia? Wewe unajua bana, mwenyewe unaelewa sasa yangu hapa nyumbani jinsi ilivyo. Kula kwenyewe ni kwa shida. Haya, masuala ya mimba, yani mimba vipi?
Tutakula hicho cho unachokula wewe hapo. Unachokula na mimi nitakula.
Sasa nafurahiaje wakati unaelewa sasa hali yangu hapa nyumbani yenyewe ni ngumu mshikaji wangu. Alafu mimi masuala kama tukukubaliana kwamba
Hujakubaliana vipi sasa? Kwani tulivyokuwa tumelala chumbani kwani hujakubaliana vipi sasa?
Endelea kuongea. Endelea kuongea Mandonga.
Haya, huyu ni mbuzi gani tena amekuja hapa?
Shangaa mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuharibu maisha yangu, si ndio? Eh?
Ishia hapo hapo.
Okay, nisikilize. Nilipotoka huko nimefukuzwa. Na chanzo cha kufanya mimi nikafukuzwa ni wewe, kwa sababu umenitia ujauzito.
We, ishia hapo hapo.
Eti nisema na hapa nilipo sitoki, yani sibanduki.
Sawa, ishia hapo hapo. Baby, mimi usimjui, yani simjui.
Ishi tutakachokula na mimi nitakula.
Funga mdomo
Alafu hebu
Sikiliza.
wako.
usinipigie kelele.
Funga mdomo wako.
Sikiliza. Wewe mwanamke.
Kwani huyu ni nani?
Hebu wewe naomba unieleze vizuri, maana bila wewe kukaa na wewe vizuri.
Baby. Sikiliza sasa baby. Huyu mimi simjui.
Sawa, umjui?
Yeye Mandonga ananikana.
Wewe niache, niache.
Sikuachi, nimekwambia.
Alafu mnanichezea. Alafu na wewe malaya mzoefu wewe.
Wewe niachie.
Nisikilize. Wasima nyandu nefumie. Sasa usinizoee.
Patia koti langu mbwa. Wewe. Haya. Ondoka.
Ng'ong'onga. Ondoka na wewe kama ni raha.
Nasema ondoka.
Umalaya tu kuoga mwa. Unipishie.
Wewe unaenda wapi?
Mbona hapa naenda?
Hey. Oa. Hey.
Mwanangu kapike.
Mama, mimi nimechoka. Toka asubuhi nafanya tu kazi.
Jamani. Kwa mimi mako nikapike na umekaa hapo.
Basi unanisaidia tu sasa hivi hapo baadaye
Odi.
Kapike bwana mwanangu.
napika.
Odi.
Kapike. Karibu. Karibu baba.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama.
Karibu.
Asante sana.
Karibu baba.
Asante.
Wewe Miriam. Wewe mbona unaondoka? Mtoto una adabu wewe. Yaani mwenzio anakuja afu unaondoka. Hebu kaa hapo msikilize mwenzio.
Umekuja tena?
Ndio nimekuja.
Kilichokuleta?
Kama nimeamua kuja kabisa hapa nyumbani kwenu, basi ujue kabisa lengo langu unielewe na pointi yangu turudiane.
Siwezi kukuelewa na wala siwezi kurudiana na wewe.
Yaani silali kabisa, sipati usingizi. Lakini yote ni kwa sababu yako.
Wewe ni mpumbavu nini? Usiku sipate usingizi kwa sababu yako.
Mimi nimekuwa kitanda au nimekuwa godoro?
Sina maana hiyo.
Nimeshakwambia. Umeshaamua kwenda huko kuoa huyo mwanamke wako upate wa kukuzalia watoto.
Sikiliza, njoo basi.
Wewe
Basi na wewe tangu basi hata unikumbatie basi. Mbona nifanyie hivi lakini wewe? Tulia basi. Mimi nakupenda unajua. Tulia basi, subiri. Basi na wewe tangu basi hata unikumbatie basi. Mbona nifanyie hivi lakini wewe?
naomba uniache.
Sasa wewe una shida gani? Wewe hata kunikumbatia hutaki.
Nimeshakwambia naomba uondoke.
Kwa hiyo umesahau kabisa kila kitu ambacho nimefanya mimi na wewe.
Riziki fungu